Suali, kwa nini suala hii? Ndiyo nikatangulia kusema makosa mengi tunayomkosea Allah tabaraka wa taala, asilimia kubwa utakuja kukuta Muislamu makosa kama yale yanasababishwa na ulimi. Ahibati fillah, Allah tabaraka wa taala ikiwa amekujalia wewe Muislamu watumia busara yako makini, ukijua ya kwamba ulimi huu utanipeleka mimi pabaya, vipi ulikubali wewe kumkosea Allah tabaraka wa taala kupitia kwenye chombo kizima cha ulimi? Fakam min abdin shamma miski lkhitam, ni wangapi katika wanadamu ndani ya Ramadhani tulianza na ibada chungu mzima, lakini suali ni kwamba shamma miski lkhitam, tulionja miski ya kuhitimisha Ramadhani yetu. Ni wangapi katika mimi na wewe? Mwisho wa Ramadhani ulikuwa namna gani baina yangu mimi na wewe katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala? Je, tumeonja miski ya khitami, miski ya kuhitimisha Ramadhani? Mwisho wa Ramadhani ulikuwa namna gani? Bali Muislamu ajiangalie, Ramadhani imeondoka, bado sisi twaishi na maisha ya Ramadhani ama tunaishi na maisha ambayo kwamba kila mmoja amejipangilia mwenyewe? As-saumu sibaqun, saumu ni mashindano. Wa akhlaqun, saumu ni tabia njema. Wa arzaqun, saumu basi ni riziki. Ikiwa saumu ni mashindano, je, katika mashindano haya ndugu katika imani, ulishinda wewe ukichukua position gani? Namba moja, namba mbili, ama namba ya mwisho? Wa akhlaqun, bali saumu ni makarim al-akhlaq, ni tabia njema. Saumu imekuja kumvamia kila Muislamu ambaye ni kiumbe hai, kumwonyesha ya kwamba hivi ndivyo unavyostahiki wewe Muislamu kuishi. Wa arzaqun, bali saumu ni riziki. Wapo katika wanadamu ambao kwamba Allah tabaraka wa taala hawakujaliwa kuonana na mwezi huu ambao kwamba ama mwaka huu 2024 Ramadhani yake, wapo wengi, bali wapo ndugu zangu katika imani, wapo walianza Ramadhani na tuliyaweka wazi kwenye michana ya Ramadhani hapa, ni ukumbusho tu, lakini Ramadhani kama ile hawakuonja miskul khitam, mwisho wa kuhitimisha ile Ramadhani Allah amewachukua. Bali wapo ambaye kwamba Ramadhani iliingia na wakafunga na wakamaliza kwa akhlaqi na wakafanya na wakafanya ridhaa yenye kumridhisha Allah ndani ya Ramadhani, na ikiondoka Ramadhani Allah tabaraka wa taala akawachukua kuondosha. Lakini mimi na wewe tuliweza kujiuliza ya kwamba hivi ndivyo tulivyokuwa Ramadhani na matendo tuliyofanya Ramadhani. Je, ndimi zetu zilisalimika na Ramadhani katika moja likipandiana na lengine kwenye kumkosea Allah tabaraka wa taala? Man alladhi istafada min Ramadhan, nani aliweza kufaidika na Ramadhani? Amestafidi na kufaulu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Alladhi hafidha lisanahu, yule ambaye kwamba aliuhifadhi ulimi wake, hakusengenya, hakuongea uongo, hakutusi, hakuanza kutumia mdomo wake katika mambo ambayo kwamba yanamkasirisha Allah tabaraka wa taala. Basi huyu ndiye ambaye kwamba aliweza kufaulu na Ramadhani. Bali katika hutuba yetu hii ya leo, kupitia kwa ndimi ndiyo ambao kwamba mengi tumekosa. Fakam bihadhihi alalsina ubida ghairu llahi ta'ala wa ubida ghairu fakam bihadhihi alalsina ubida ghairu llahi ta'ala wa ushrika. Ni wangapi katika ndimi hizi waliweza kumwabudu asiyekuwa Allah tabaraka wa taala na wakamshirikisha Allah tabaraka wa taala? Fakam bihadhihi alsina, ni wangapi katika ndimi hizi waliweza kumwabudu asiyekuwa Allah tabaraka wa taala wa ushrika na wakamshirikisha. Ramadhani imeondoka, misikiti imebakia meupe. Munataka kuniambia hivi ndivyo ilivyokuwa tukimwabudu Allah ndani ya Ramadhani? Niliwahi Ramadhani moja kutoa khutba hapa, msikiti ilikuwa umejaa zaidi ya hivi, Wako wapi hawa ambao kwamba Ramadhani, Ijumaa ya kwanza ya Ramadhani hii iliyotupita juzi, walikuwa wamejaza misikiti? Wako wapi? Fakam bihadhihi alalsina ubida bighairi llahi taala, wako wapi waliotumia ndimi? Ama ni mara ngapi ndimi zetu hizi tulimwabudu asiyekuwa Allah na tukamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala? Wa kam bihadhihi alalsina hukima bighairi hukmi llahi ta'ala, na ni mara ngapi kwenye ndimi zetu tulihukumu kwa asiyekuwa ama kisichokuwa kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Leo twatumia ndimi hadi katika social media, ukamtoa mtu kabisa kwenye Uislamu. Je, kazi hii ulikuwa nayo Ramadhani wewe? Ramadhani ulikuwa ukiishi vipi na ulimi wako? Mbona leo Ramadhani imeondoka, wewe ndiyo jemedari mkubwa, labda pengine uingie kwenye social media ukachafua wazee wa watu, labda ukachafua mashehe za watu. Hivi ndivyo tulivyotumia ulimi wetu ndani ya mchana wa Ramadhani. Ahibati fillah, wataqatta'at arhamun, wapo ambao kwamba hivi Ramadhani imemalizika wamekata kizazi. Watahattamat awsalun, na wapo ambao kwamba baada ya Ramadhani kuondoka wameng'ang'ana kuwaangalia walioungana, akafanya na akafanya wakatane walioungana. Wangapi kupitia kwa ulimi huu? Wakam bihadhihi alalsina qutila alabriyaun, ni mara ngapi kwa ndimi hizi waliuliwa wasiokuwa na hatia bila ya sababu, kwa sababu ni ndimi tu. Waudhibat madhlumun, na wakaadhibishwa dhulman dhulman. Vipi leo Muislamu aiangalia kadhia ya Waislamu wenzi wake Gaza, namna wanavyofanywa na jamii ya nguruwe na mapunda, ikiwa ni Mayahudi, alafu na sisi tukachukua vipande vidogo za video kama zile tukizirusha katika social media, tunaonyeshwa labda huyu ni fulani akitoka Uamerika, ukitoka Uingereza, azungumza kadhaa na kadhaa kwa kuwakejeli Palestine. Hal anta aqil, kupitia kwa ulimi wetu. Lakini haya hatukuyafanya ndani ya Ramadhani. Yapo ya kufanywa ikiwa Ramadhani tuliyafanya na mwisho wa Ramadhani, bali Ramadhani imemalizika, iwe sisi tuyafanya yale yale. Ni yapi? Hal hafidhtum alsinatakum ayami siyamikum, je, zimesalimika na kuhifadhika ndimi zenu wakati wa funga yenu? Na leo hali zetu ziko namna gani? Lidhalika saalnakum, ndivyo hivyo hivyo tukawauliza, hal hafidhtum alsinatakum ayami siyamikum, je, zilihifadhika ndimi zetu? Ahibati fillah, vipi leo tunakosa kumwabudu Allah tabaraka wa taala, bali tunachupa mipaka kwa kutomwabudu Allah tabaraka wa taala kupitia kwa ndimi zetu, bali hatumwabudu Allah inavyotakikaniwa kama tulivyomwabudu Ramadhani. Ahibati fillah, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka itakapokukufikia wewe yaqin. Fasarahu almufassirun, waliweza kufasiri almufassirun kwa kauli hii yaqin bimaana almaut, muabudu Mola wako mpaka umauti ukufikie. Asiabudiwe Allah tabaraka wa taala kwenye mchana wa Ramadhani, kwenye usiku wa Ramadhani, kwenye mwezi wa Ramadhani, na baada ya Ramadhani ikitoka, iwe ni usiku ni mchana, ndimi zetu tukazitumia makosa. Nini tunakwenda kumwambia Allah tabaraka wa taala? Ikiwa Allah tabaraka wa taala amwambia Muislamu, waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, muabudu Mola wako mpaka itakapokukufikia wewe mauti. Naam, hadha nabii sallallahu alayhi wasallam yaqul idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalatha. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema atakapokufa mwanadamu amali yake yote imekatika isipokuwa mambo matatu. Hii ni dalili tosha ya kumwonyesha Muislamu ya kwamba umauti utakapokukufikia wewe amali yako yote imekatika. Jiulize suali, Ramadhani imekuja ya haraka na ikaondoka ya haraka.
Madha qaddamta wa madha akharta, nini ulifanya ukatanguliza na nini kimebakisha ambacho kwamba Allah hakukupatia fursa katika mwezi wa Ramadhani inayostahiki wewe, yaliyobaki uyafanye nje ya Ramadhani katika khairati, ni mangapi umebakisha? Ikiwa mauti yanaweza mfikia yoyote, na yoyote huyo ni mimi na wewe, ikawa leo tuko tayari kutumia ndimi zetu kwa kuwa labda pengine mimi nimetoka kwenye familia fulani, ama mimi nimetoka kwenye ukoo fulani, sisi ni matajiri, ama mimi nimesoma kiasi fulani, sekula nimefika hivi, madrasa nimefika hivi, ninatumia ulimi wangu ninavyotaka mimi, kwa huyu, kwa yule, kwa yule. Je, yale yanayotoka katika ndimi zetu ndivyo tulivyokuwa Ramadhani? Bali ndugu zangu katika imani, hatari kubwa hivi sasa ni hizi social media. Ikiwa Allah tabaraka wa taala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani alimpiga minyororo sheitani allaini, Iblisi akapigwa nyororo kutomshawishi mwanadamu. Mwanadamu akawa na takwa Allah ndani ya Ramadhani, akamcha Allah inavyotakikaniwa ndani ya Ramadhani, akauhifadhi ulimi wake ndani ya Ramadhani, akafanya yanayomridhisha Allah ndani ya Ramadhani, akawa makini kwa ambayo kwamba hayamridhishi Allah ndani ya Ramadhani, ikawa yeye atafanya tu yale yanayomridhisha Allah. Ilipotoka Ramadhani akajiwekea katika praktikali yake na matendo yake, ikiwa shetani amefunguliwa minyororo na mimi nimefunguliwa minyororo, wacha niingie katika social media nifanye ya kufanya, ikiwa mimi ni hodari sana wa kuzungumza. Subhanallah, je, unayajua mauti yatakujia namna gani? Ikawa sisi leo tuko tayari kuchafuana, aidha mimi nikuchafue wewe ama wewe unichafue mimi. Kisa ni nini? Huyu ni hizbi, mimi ni salafi. Esh hadha, esh hadha. Wewe ulipewa kibali na nani? Mbona kibali hiki haukukitumia Ramadhani, unakitumia nje ya Ramadhani? Ukazungumza ya kwamba huyu hapa ni mvivu wa kutosomesha, angalia mimi. Kisha tukaingia katika social media, nimesomesha kitabu kadhaa na kadhaa na kadhaa kwa muda fulani, zaidi ya vitabu 100, 200. Alafu hawa wanaojiita wamesoma sana ni mahizbi, wamesomesha vitabu viwili vitatu. Ulimi tukautumia katika social media. Ittaqillaha ya hadha, kwani hivi ndivyo tulivyokuwa Ramadhani? Mbona Ramadhani tulihifadhi ndimi zetu kutomkosea Allah tabaraka wa taala kupitia kwa kuwasengenya Waislamu wenzi wetu, kupitia kwa kuwasema vibaya na kupitia kuwatusi Waislamu wenzi wetu, bali kupitia kuongea uongo, tukahifadhi ndimi zetu. Na ulimi ni moja miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanamtengua mtu ibada yake. Je, sisi tumeambatana na hadithi ya Mtume aliposema idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalatha? Je, sisi itakuwa tumeambatana na kauli ya Allah tabaraka wa taala, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin? Hii ni ibada. Nikaingia labda katika social media, sikuingia Ramadhani, lakini leo niingie niseme Sheikh Jilani alikuwa hivi na hivi, nilete na picha yake nimzungumzie na maovu, ama yeye aniweke yangu. Ndivyo tulivyokuwa Ramadhani. Kisha tukajiita sisi ni masalafi, wale ni mahizbi. Mbona Ramadhani hatukuyafanya haya? Leo tukaanza kuwa kashifu wenzi wetu, mashehe wa wenzi wetu. Basi Allah tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala akwambia wewe ambaye kwamba ulijifanya una ikhlasi ndani ya Ramadhani, na ilipotoka Ramadhani ikawa ni mwenye kushambulia Waislamu wenzi wako, bali kuwashambulia mashehe wa wenzi wako, ukisema kwamba hawa ni hivi, sisi ni hivi, kila mmoja akijionyesha na ujubu, kujiona na kujiona huku hatukuwa nao Ramadhani. Wallahi tumeipomosha na tumeiangusha Ramadhani yetu, japo imeenda zake. Allah anamwambia Muislamu katika Suratul Kahfi, kama sikusahau, je, siwaambieni ibada ama amali kwa wale wanaozifanya amali kama hizo wakiona kwamba wamefanya matendo mazuri? Hal unabbiukum bil aksarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Allah asema kuongelesha mabinadamu, na aya hii inamteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, siwaambieni habari ya wale ambao kwamba kwa matendo yao wanayoyafanya wakijiona wao wameyafanya wakafanya, kumbe ni hasara wamejipomoshea. Sisi hatujaingia miongoni mwao ambao tulifunga Ramadhani tukamwabudu Allah kisawasawa, na baada ya Ramadhani kutoka, kila mmoja wetu akawa yuko tayari, tunashindana kuingia kwenye social media na kuharibiana ardhi na heshima za wenzi wetu. Wallahi itakuwa tumeiangusha Ramadhani yetu kwa namna moja ama nyingine. Ikiwa Ramadhani imeondoka ya haraka, baraka katika maisha yetu billahi alaikum haipo tena. Kwa nusus, kwa dalili, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata kusema itafika zama baraka itaondoka kwenye maisha, na kuondoka kwenyewe baraka kwenye maisha, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema itafika zama mwaka itakuwa ni kama mwezi, bali mwezi utakuwa ni kama wiki, wiki itakuwa ni kama siku moja, na hiyo siku yenyewe moja kuanzia kuchomoza kwa jua mpaka kuanguka kwa jua ni kama tawi la mti limeanguka kutoka kwenye mti, namna linavyolanda kwenye ardhi ndiyo siku imemalizika. Na naam, kila mmoja wetu hapa tunakubaliana hayo, kila mmoja wetu tunakubaliana hayo. Ramadhani ilipokuja, wakati inamalizika Ramadhani, wengi katika sisi tulisemezana tukiambizana, juzi tu Ramadhani, leo imeondoka. Sio Ramadhani iliondoka, ni siku zangu na zako zasogea karibu kufika kaburini. Madha qaddamta wa madha akharta. Ikiwa Ramadhani imekuja ya haraka na ikaondoka ya haraka, yapi tumetanguliza na tumebakisha yapi? Mbona sisi hatumwabudu Allah kama tulivyomwabudu Ramadhani? Matokeo yake na mwisho wake tunaingia tukisangamizana na kuvunjiana heshima. Je, nani alikupatia kibali kama hiki? Wakati Ramadhani ilipokuja tulifanya na tukafanya, na baada ya Ramadhani kuondoka, Muislamu atakiwa abaki kwenye Ramadhani yake, ibada yake kama Ramadhani. Subhanallah, la kustaajabisha leo kwa kutumia kwa ulimi vile vile, Muislamu alikuwa tayari asinywe chakula chake cha halali, asile chakula chake cha halali, kinywaji chake cha halali, mke wake wa halali, wote hawa alikuwa tayari kukaa nao kando. Na lau mimi ama wewe tulikuwa tayari kujifungia kutumia hivi vya halali bila kuonekana, niko na imani tungeliweza kujifungia. Mwenye kunywa akanywa, na mwenye kutafuna akatafuna, na mwenye kujamiana na mkewe wa halali akajamiana bila ya mwanadamu yoyote kumuona. Lakini kila mmoja wetu akawa tayari kumwabudu Allah ndani ya Ramadhani, hata kuhifadhi ulimi. Ndipo Allah alimstaajabia mwanadamu kama huyu akisema, Allah, jamani, mfungaji yadaa taamahu wa sharabahu min ajli, aliwacha chakula chake na kinywaji chake, bali na shahwa zake kwa ajili yangu mimi, wa ana ajzi bi, na mimi nitamlipa mwanadamu kama huyu. Na malipo ya mwanadamu atalipo ya Ramadhani na Allah ni furaha mbili, kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Furaha ya kwanza inapatikaniwa baada ya Ramadhani kuondoka, kusherehekea siku ya Idi na familia zako na majirani zako. Na ni neema gani ambayo kwamba hatutowahi kuisahau kama neema hii? Waislamu ulimwenguni waliweza kula Idi kwa pamoja. Hii ni furaha ya hali ya juu. Ama furaha ya pili ni pale mwanadamu atakapokutana na Allah tabaraka wa taala kwa ajili ya kumlipa ibada alizozifanya. Allah akimwambia kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayamin khaliya, kuleni na munywe katika mabustani ya pepo ya Allah tabarak wa taala, huku Allah akiwaambia wanaadamu kama hawa, bima aslaftum fil ayamin khaliya. Allah anakuambia kwa yale uliyoyatenda katika mgongo wa ardhi. Ni yapi hayo ya Allah?
Na ni wanadamu gani hawa ya Allah? Alladhina hafidhahum lisana, wale ambao kwamba waliuhifadhi ulimi wao hata baada ya Ramadhani kuondoka, wakasema tutamwabudu Allah hata yaatiyaka alyaqin, kama alivyosema Allah, mauti yanifike ndiyo mimi mwisho wangu kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Ahibati fillah, ni wapati kadhia moja ni ya kushtua, bali si ya kushtua, ni kadhia ambayo kwamba itamfika yoyote baina yangu mimi na wewe. Siku ya Ijumaa iliyopita nilihutubu Mwamba wa Pwani katika msikiti fulani. Baada ya kumaliza kuhutubu, jioni yake napanga safari nirudi zangu Kitengela. Katika wale walionialika, mzee wa mwisho kabisa, huyu mzee aliweza kujifunga takriban sasa hivi mwaka na nusu ama miaka miwili. Alisema yeye ni kazi na msikiti, kazi familia, msikiti, anayemhitaji basi amtafute msikitini. Alitangaza hii katika kitongoji cha Malindi, anayenitaka basi mimi asuhubiane na mimi na atanipata mimi msikitini wakati wowote ule. Baada ya kwamba nimetayarisha safari yangu, nimechukua mabegi yangu na familia zangu, naondoka, nikaenda kwa nyumbani kwa mzazi wangu baba na mzazi wangu mama, wapo pamoja, alhamdulillah, Allah wape umri. Katika kuaga na kuwakumbatia baba yangu mzazi na mama yangu mzazi, kumbe na huyu mzee yuko pembeni na amekuja kuniaga, ananiambia ufike salama na insha Allah, Allah tabaraka wa taala akurudishe tena na mapema ili tupate kustafidi kutoka kwako. Yeye alikuwa ni mwanadamu wa mwisho kuniaga. Naaga baba yangu mzazi na mama yangu, kisha naagana na yeye, nachukua usafiri wangu, naondoka, narudi. Baada ya kumaliza tu, mimi nipo safarini, nimeingia Kitengela, nafika kwenye nyumba yangu, sijafungua geti, mtu wa kwanza kunipigia simu ni mama yangu na baba yangu kama nimefika salama. Allahu akbar. Na mtu wa pili vile vile ni huyu mzazi ambaye kwamba alikuwa amekuja kuniaga, lakini siyo yeye ambaye kwamba anajulia kama nimefika salama, ni bibi yake ambaye hivi sasa ni mjane, amenipigia simu, umefika salama? Naam. Basi na rafiki yako ndio ametumalizikia sasa hivi katika msikiti. Rafiki yako aliyekuja kuaga ambaye ni mtu wa mwisho, ndiyo sasa hivi nimeletewa habari anamaliza salatul fajri, anaanguka. Na kuanguka hakutoka kwenye mlango wa msikiti, isipokuwa Allah tabaraka wa taala kamtumia malakul mauti aje achukue roho yake. Viza yake ndiyo hapo, na namna ya kuishi kwake ulimwenguni ni kwa mwisho. Mzee ambaye kwamba alijipamba sifa yake na msikiti, mzee anayenizaa, mzee umri wake na baba yangu, achukuliwa roho yake. Baada punde tu siku mbili tatu, wiki Ramadhani kuondoka, yachukuliwa roho yake ndani ya nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Na siku zote mdomo wake unarutubika akipenda msikiti na ya kheri ndani ya msikiti. Ukimtaka yeye unampata msikitini. Malindi ile wengi walijua nikimtaka huyu nitampata msikiti fulani. Hii kadhia imetokea katika Masjidi Nur roundabout pale Malindi. Achukuliwa roho yake, yuko kwenye nyumba ya Allah, anamaliza kuongea na Allah, ulimi wake umerutubika kwa ajili ya kumtaja Allah tabaraka wa taala. Lakini nairudisha suala kwangu na kwako, hal hafidhtum alsinatakum ayami siyamikum? Je, ulimi wetu umesalimika wakati wa funga yetu? Twaweza kumtabiria kwa husnu dhanna, kwa dhana njema mzee kama huyu? Naam, ulimi wake ulihifadhika na ulisalimika kwenye Ramadhani. Alimtaja Allah Ramadhani mpaka baada ya Ramadhani, mpaka mwisho wa kifo chake inampata msikitini akisubiri salatu dhuha, anaongea na Allah, anasoma kitabu cha Allah na umauti inamchukua pale. Mimi na wewe mauti itatuchukua ikiwa tuko wapi? Waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin. Ikiwa Allah tabaraka wa taala aichukua roho ya mzazi kama huyu, mzee kama huyu, Ako na bibi, ako na watoto, lakini Allah aichukua roho yake akimwambia, nimesadikisha wewe kwamba Ramadhani yote umejifunga msikitini, na baada ya Ramadhani umejifunga msikitini, na ulimi wako haukuwa isipokuwa unanitaja mimi na kusoma kitabu changu. Sisi tupande katika social media tukijianika, huyu hizbi bana, huyu kuanzia siku fulani sasa hivi miaka 15 amesomesha vitabu vitatu tu bana, Riyadhus Salihin. Esh hadha. Je, wewe umewahi kujiweka kwenye akili yako ujikusanye wewe mzima, nimemaliza Ramadhani yangu safi, sijui kama nitaiona Ramadhani ya baadaye ama sivyo. Na ujiulize masuala ya kwamba hivi ndivyo nilivyokuwa Ramadhani katika kila lako unalofanya. Wallahi, tujipige darubini katika maisha yetu haya ambayo yako nje ya Ramadhani, ndio kila mmoja atajua Ramadhani yake ilikuwa namna gani. Ikiwa mimi naishi na baba yangu mzazi ama mama yangu mzazi kwa heshima sasa hivi, inamaanisha Ramadhani yangu ilikuwa mzuri. Lakini ikiwa naishi na baba yangu mzazi na mama yangu mzazi, mimi ni wa kufungiwa pua na tabia yangu mbaya, Ramadhani yangu imehasirika. Waliyadhu billah. Nijiangalie katika maisha yangu ninayoendea, nachukua vya watu vya halali ama vya haramu. Niangalie katika maisha yangu, hasatan chombo kizima cha ulimi. Baada ya Ramadhani, je, naishi nacho chombo kama hiki namna gani? Ikiwa Rasulullah amwambia Muislamu, nihifadhie viungo viwili nami nitakuhifadhia, nitakudhaminia wewe pepo. Nidhaminie vitu viwili peke yake, ulimi na uchi. Mke mume ana ulimi na ana uchi. Rasulullah anamtaka mwanadamu autumie ulimi wake vizuri kutombughudhi na kumkasirisha Allah, bali atumie vizuri uchi wake, private part yake, ikiwa ni mke ama mume, kutozini, kutomkasirisha Allah tabaraka wa taala. Naye Rasul asema mimi nitamdhaminia yeye pepo. Je, tumewahi kujiuliza ulimi wetu huu twautumia namna gani nje ya Ramadhani? Bali ulimi, mwanadamu anapoamka asubuhi, viungo vyake vyote vinajikusanya vikimshtakia ulimi, vikimwambia ulimi, ya lisan innama nahnu fik, hakika yetu sisi sote tunakuangalia wewe, macho, masikio, no matter how, ukiwa masikio yako makubwa madogo, lakini viungo vyako vyote na vyangu vyote vinajikusanya. Maandamano sio maandamano ya UDA na ODM la alfila, vinajikusanya, vinaitaka haki, vikimwambia ulimi, viungo vyote vya mwanadamu asubuhi akiamka vinamwambia ulimi na kumshtakia ulimi, ewe ulimi wewe, hakika yetu sisi tuko pamoja na wewe, tunakuandama wewe. Idha stakamta istakamna, idha stakamta, pindi utakapolingana kwa msimamo na sisi basi tuko na wewe, na lakini ukibende ukipinda na sisi tumepinda. Ulimi huo. Vipi mwanadamu ndani ya Ramadhan au tumia ulimi wake vizuri kutombughudhi na kumasi Allah tabaraka wa taala, lakini nje ya Ramadhani akawa tayari kusengenya. Ndani ya Ramadhani alikuwa makini kutoongea uongo, lakini nje ya Ramadhani mwanadamu anaongea uongo kama kwamba yeye hajui. Ndani ya Ramadhani mwanadamu aliuhifadhi ulimi wake kwa kutovunjia heshima Waislamu wenzi wake, lakini nje ya Ramadhani tunavunjiana heshima, tunawavunjia mpaka mashehe heshima. Je, ilmu yetu tumesoma wapi ya kuutumia ulimi namna hiyo? Ulipata ujemedari gani wewe ambao kwamba waweza kuwakashifu mabinadamu mashehe? Mwangalie Tabibul Qulub Ibn Mubarak akisema, wewe na mimi tulabul ilm, ambaye kwamba tumeanza kidogo kuongea Kiarabu, tukipata mic alhamdulillah, sisi ni mamufti. Lakini Tabibul Qulub anasema ya kwamba kunna nataallamu al-adab kabla an nataallamu al-ilm. Before tuende kuangalia elimu, kwanza ilikuwa tunasoma adabu. Before tuende tukapiga magoti tusome elimu ya dini ya Kiislamu, elimu ya dini ya Kiislamu, sheria ya Kiislamu, kabla hatujasoma hapo, kwanza tunasoma adabu, tunajifundisha adabu. Leo ni wangapi katika sisi youngsters Ambao kwamba tunafanya da'wa tunaotumia ulimi wetu kwa adabu ni wangapi? Wangapi katika sisi tuliopata mashekhe ni wazee, umri umekwenda, lakini walifanya da'wa kabla sisi hatujazaliwa. Leo tunakuja tunawakosoa baada ya Ramadhani tu tunaanza kuwapiga mizaili. Ulimi tuliufundisha namna gani? Huu ulimi utakwenda kutuchongea siku ya Kiyama mabwana, endapo hatutokuwa makini. Lakini ulimi huu ndio utamfanya mwanadamu afanye mazuri hapa duniani, na mazuri atakayoyafanya duniani billahi alaikum hayatopotea kwa Allah tabaraka wa taala. La yadhi'u ajra man ahsana amala, Allah tabaraka wa taala hapotezi ujira kwa wale waliofanya mazuri. Jiulize ni mangapi? Nikimalizia, ahibati fillah, ni wengi katika sisi mwisho wa Ramadhani 28, 29 tulimwaga machozi kwa kuondokewa na Ramadhani. Na hii ndio itampatia kipimo Muislamu anayetaka kheri, bali anayetaka kupokelewa na Allah vizuri baada ya kumaliza Ramadhani yake hii. Na ikiwa Allah atamweka hai mpaka Ramadhani ijayo, basi ataifunga vizuri kuliko Ramadhani iliyopita. Chukua kipimo hiki kimoja na uishi nayo kwenye miezi 11 mpaka ufike Ramadhani, endapo uhai utakuwa nao. Chukua kipimo kimoja peke yake. Wanalia wengi lirahili Ramadhan, kwa kuondokewa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wengi katika sisi tunalia, lakini nakwambia usilie, usichomeke, usihuzunike kwa kuondoka Ramadhan, lianna Ramadhani sayaud insha Allah, kwa uwezo wake Allah Ramadhani itarudi tena. Ikiwa ulimwengu bado uko, Allah hajaukabidhi ulimwengu, Allah hajauondoa ulimwengu, Allah hajasimamisha kiyama, lianna Ramadhani sayaud, Ramadhani itarudi. Kwa hivyo usilie ikiwa bado dunia ipo, Ramadhani itarudi. Walakin taallam, lakini lia. Mwanzo na kukataza usilie, lakini sasa hivi nakwambia lia, huzunika, chomeka, kosa amani, ukijiuliza suala moja tu, hal idha aada Ramadhan, hal idha aada Ramadhan, hal idha aada Ramadhan satakunu ala wajhi al-ardi au satakuna min arrahilin, nitakuwa juu ya mgongo wa ardhi ama itakuwa mimi ni miongoni mwa wale walioondoshwa na Allah tabaraka wa taala, wamekwenda katika lahdha yao, katika makaburi yao. Hapa ndio upate kulia. Ikiwa Ramadhani ya 2024 haikufika 100% kwenye ibada yangu na yako, ikiwa tuko na hope ya Ramadhani ijayo kwenye hii miezi 11 kabla Ramadhani haijatufika nyingine, ikiwa hai upo, kila mmoja ajiulize suala moja, hal idha ada Ramadhan satakunu ala wajhi al-ard au satakuna min arrahilin? Itakapokuja Ramadhani nyingine ya 2025, kila mmoja ajiulize, itakapokuja Ramadhani nyingine hii ya 2024 imemalizika na kiwiliwili changu kiko hai, je, itakapokuja Ramadhani ya 2025, ya 2024 tumemaliza, imeenda zake, itakapokuja nyingine, satakunu ala wajhi al-ardh au satakuna min arrahilin, nitakuwa juu ya mgongo wa ardhi ama nitakuwa ni mwenye kuondoka. Na ukiwa utaondoka, kama tulivyoambiwa hapa kwenye Ijumaa moja, Sayyidina Ali ibn Abi Talib aizungumza kuondoka kwenye mgongo huu wa ardhi, akisema hakika ya zawadi bora ni takwa Allah. Tufungashe, tukusanye uchaji Mungu. Tusiseme mimi niko na 25 years old, niko na 30 years old, nitafikwa bado mi kijana, atakayekufa ni mzee. La, anaweza kuondoka kijana na mzee akabaki. Anaweza kufa kijana na mzee akabaki. Kila asubuhi ukiamka jiulize kwamba niliyoyafanya jana, je, Allah ameridhika? Na nitakayofanya leo, je, Allah ataridhika? Na nitakayoyafanya mpaka nifikiwe na Ramadhani ijayo, endapo uhai utakapokuwa, je, Allah ataridhika na mimi? Suala langu nilivyoanza mwanzo na sahihi naanza tena kuliuliza suala kama hili, na suala kama hili najiuliza mimi na nakuuliza wewe Muislamu mpendwa, je, hivi ndio tulivyokuwa Ramadhani? Tuko nje ya Ramadhani, lakini tujiulize, hivi ndivyo tulivyokuwa Ramadhani? Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ni wa iyyakum bil ayatihi wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.